Basi itakuwa kwa mara ya kwanza mkia utamtikisa mbwa.
Sasa basi, mbio za sakafuni siku zote mwisho wake ni ukingoni. Utaona mbio zako zinaishia wapi.
Shangazi, mbona spidi tena wapi?
Afadhali nilivyokuona Siengo mwanangu. Maana leo nimedhalilika tena nimedhalilika sana. Nimetoka nyumbani naenda kwa Najma. Nimefika pale nje nimemkuta mpangaji mwenzie. Namuuliza Najma yupo, ananiambia hayupo. Nikaona niende mwenyewe nikafanyaje? Nikamwangalie. Ninavyotaka kuondoka tu kanishika mkono. Anamaanisha nini? Yule mwanamke hakufai mwanangu. Inaonekana mambo ya siri siri wanayofanya.
Sasa shangazi, mbona nafika mbali sana? Huenda kweli hakuwepo, ndio maana akaamua kuziwie.
Ni bora angeniacha mwenyewe nikaenda kuhakikisha kuliko kunizuia. Yaani nimedhalilika, nimedhalilika vya kutosha, sijapenda.
No.
Dada, nenda kamsikilize ujue ana shida gani.
Ah, achaneni naye bwana.
Dada, kwani unamjua yule?
Hapana.
Basi nenda kamsikilize ujue ana shida gani.
Nakusikiliza, nasemaje?
Nashukuru kwa kuja kunisikiliza. Naitwa Mbega. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Skyla.
Pia nashukuru kwa kukufahamu. Lengo la kukuita hapa nilikuwa na shida na samani. Naomba niongee na simu. Halo.
Sawa, nimekuelewa shangazi. Talifanyia kazi hilo swala. Na isitoshe kama nikibaini ukweli sitakuwa na haja naye tena, kwa sababu wanawake wako wengi. Taachana naye.
Sawa, kwa kufikiria, maana siwezi kudhalilika na wewe upo.
Sawa, nimekuelewa shangazi, talifanyia kazi hilo swala.
Basi sawa.
Haya, poa. Laiti ungejua yanayoendelea pale kwenye ile nyumba shangazi. Da, usingetamani tena kurudi, kwa sababu ile nyumba ni hatari sana. Na kuhurumia shangazi yangu. Da, ile nyumba ni mbaya sana. Sema basi kwa sababu hujui.
Eh? Kwani alikuwa anaumwa? Ah. Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Vipi, kuna shida gani?
Amna. Samahani. Naomba uniandikie namba yako, nikitulia nitakutafuta. Kuna sehemu nataka niwahi. Asante.
Safi, kwema?
Umeshinda?
Salama, kumbe umerudi.
Nimerudi ila sio muda mrefu sana.
Na ujumbe wako.
Ujumbe tena?
Hey, salamu sio mzigo. Mkwe alikuja.
Mkwe wangu alikuja? Mkwe wangu yupi wewe tena?
Shangazi yake Siengo. Ila nilijaribu kumzuia. Nikaongea naye kwa upole lakini hakutaka kunielewa. Akataka kuja kukuita mwenyewe. Ikabidi niongee naye kwa ukali.
Kwanza asante. Nashukuru sana kwa kunisaidia kuhusiana na hilo swala la kumzuia. Ila huko kwenye ngazi si hakufika kabisa.
Hakufika, na ndio maana nilifanya hivyo ili kumzuia, maana mtu mzima yule akipigwa makofi ulizani ingekuwaje?
Mwenzangu. Kwanza yani nashukuru rafiki yangu, shoga yangu kwa kunisaidia kumzuia yule mama kufika huko juu. Kwa sababu mimi sitamani maisha ambayo nayapitia mimi humu ndani familia ya Siengo ijue. Kwa sababu wanaweza hata wakamzuia mtoto wao kuwa na mahusiano na mimi kwa mambo yanayoendelea. Je, mambo yanayoendelea ndani ni mazito.
Na ndio maana nilikusaidia.
Nashukuru ndugu wangu.
Nahisi huko alipo ana maswali mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo uandae majibu ya kumjibu.
Kuhusiana na hayo maswali, achana nayo. Mimi nitaongea naye na ataelewa. Yaani nitamuelezea tu ataelewa. Kwa hiyo usijali kuhusiana na nini.
Maana sidhani kama alinielewa.
Alafu baadaye naomba unifumue hizi nywele kwa sababu zinaniwasha sana. Yaani silali kwa amani kwa sababu ya hizi nywele.
Sawa, nipate.
Samahani kwa kuchelewa.
Haina shida shangazi.
Sawa, vipi kazi inaendaje?
Kazi yako nashukuru Mwenyezi Mungu. Kazi imeenda sawa kabisa. Nimefanikiwa kufanya naye tendo la ndoa. Lakini kuna utofauti kidogo kwa hali niliyomkuta nayo na jinsi nilivyomzoea mpenzi wangu. Ni vitu viwili tofauti. Kwani kuna tatizo?
Lazima awe tofauti.
Eh?
Kwa sababu usiku wa kuamkia leo ametoka kutumika.
Eh?
Ndio, ametoka kutumika na msukule. Lakini usijali kuhusu hilo. Nashukuru kwa kuifanya kazi yangu kwa ufasaha. Kwa hiyo mimi nikuache, tutaonana kwa wakati mwingine.
Basi sawa, haina shida.
Leo huwezi kufanikiwa kwa chochote kile.
Skyla, najua ni mara ya pili tunaonana. Lakini ukweli ni kwamba hisia hazijifichi. Tokea mara ya kwanza nakuona nikakufuata pale, moyo wangu ulitokea kukupenda sana, tena sana tu. Nimekaa nalo nikaona kwamba sio vizuri, ndio maana nikakuomba tuonane, tuongee ili nikupe ujumbe.
Sawa, ila mbona imekuwa mapema hivi?
Sawa, kwa kweli unaweza kusema ni haraka, lakini kwangu mimi naona ni muda mrefu sana umepita. Nimehofia kukaa nalo ili isije akatokea mtu mwingine akaja kukuambia. Nakupenda na ndio maana sikutaka hata nichelewe kukuambia hiki kitu. Mapenzi ni hisia, siwezi kusubiri wakati nakuona huko. Nakupenda, naomba unielewe.
Umenipenda, umenitamani kwanza.
Skyla, siku zote sina moyo wa kutamani, nina moyo wa kupenda. Kwa hiyo sijakutamani, nimekupenda. Naomba unielewe katika hilo.
Na anayekuja kwa nia ya kukutamani anasemaga kama kweli anakutamani?
Najua umezoea kuwatesa, lakini inatosha basi, kwa sababu mimi nipo, nitashughulika na kila kitu. Ulichomfanyia huyu kinatosha. Labda uende ukatese watu wengine tena, lakini sio huyu tena. Na kwa kuwa mimi nipo, nitapigana vita hii na wewe.
Ni kweli asemi kwamba mimi ninakutamani. Naomba unielewe katika hilo.
Sio kwa haraka haraka kistaili hiyo.
Skyla, usiniambie haiwezekani. Naomba fikiria mara mbili. Nakupenda.
Ndio mnavyosemaga, lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Sawa, lakini sio wote. Usiniadhibu kwa makosa ya wenzangu.
Huenda nayo kwa wale wale, ila
Hapana, naomba unielewe. Siko tayari kukupoteza wala kukuchezea.
Mimi kwa kweli hapana.
Sawa, ila nisamehe kwa kupoteza muda wako. Kwa heri.
Mbega. Nakupenda pia.
Nashukuru sikia hivyo. Nafurahi sana.